Bwana, tulishatoka upande wa kwanza tukazungumza na mama mzazi wa Happy, lakini huyu ambaye tuko naye ni mama ambaye anasema kwamba Happy pia ni mtoto wake na alizaliwa mwaka 2016. Mama, habari ya kwako?
Nzuri.
Hebu tuambie mama, unaitwa nani?
Naitwa Neema Matias Sunzu.
Hebu tuambie nini ambacho kimetokea kwa Happy. Happy ni nani?
Happy alikuja kunitafuta hapa kama mama yake.
Happy alikuja.
Anasema mama, namtafuta mama yangu anaitwa Neema.
Okay.
Alipofika hapa akawa na njaa, anasema naomba chakula, nikampatia chai na vitumbua.
Okay. Sasa wanasema kuna watoto watatu mapacha uliwazaa. Ina kweli?
Ni kweli.
Ikawaje?
Wako nyumbani.
Hao wote watatu.
Na wengine jana tulikuwa nao. Kawapikia chipsi, mayai, wakanywa na soda.
Yaani watoto wako wa mapacha wamezaa mwaka gani?
2016.
Majina yao wanaitwa nani?
Mmoja anaitwa Shedrack, huyo mwingine anaitwa Junior.
Wanasemekana ilikuwa watatu. Huyo Happy yuko wapi?
Huyo Happy ndio huyo hapa, lakini anaonekana kwamba mimi sio mama yake.
Eh?
Anaonekana kwamba mimi sio mama yake.
Kwa hiyo sasa ikawaje? Yaani ilikuwaje mpaka akapotea Happy?
Si pale Mount Meru nilipokuwa najifungua, daktari akasema unaona kitu kilichotoka? Ndio hiki hapa. Ambaye ndio huyu sasa watatu.
Sawa.
Unaona kitu kilichotoka, daktari ananiambia. Unaona kitu kilichotoka? Ndio hiki hapa.
Kwa hiyo huyu Happy ni mtoto wako?
Ndio.
Sasa mlivyofika dawati la jinsia waliwaambiaje?
Niliwaambia kwamba ni mtoto wangu, mtoto akanikana akasema sio mama yangu, mama yangu ni yule pale. Polisi akasema kama ni hivyo basi yameisha, wamchukue mtoto wao waende naye. Yakawa yameishia hapo.
Na ulipeleka evidence yoyote ya kuonyesha kwamba Happy ni mtoto wako?
Nilipeleka kadi ya nani ile ya kliniki.
Ushahidi ulipeleka?
Nilipeleka kadi ya kliniki.
Ambayo ina jina gani?
Ambayo ni ya kliniki, si nimeenda kujifungua kule ambapo ni kwenye nani? Wanasemaje kule ni nini hata sipafahamu Mungu wangu.
Leba.
Ni leba eh. Kwa hiyo sasa daktari huyu alipoonekana kwamba mimi sio mama yake, polisi akasema basi waondoke, tumeondokeni nyote. Kwa hiyo tukaondoka wote, kesi ikawa imeishia hapo.
Kwa hiyo wewe unachokitaka sasa hivi ni nini sasa kama Happy amesema
kama Happy amekataa sio mwanangu, basi aende huko kwa mama yake.
Na polisi mmeambiwaje?
Tumeambia tuondoke wote, basi wamkabidhi huko mama yake.
Na huko dawati la jinsia sasa mliwaambiaje baada ya hapo?
Ndio tukawa tumemaliza hivyo.
Kwa hiyo wewe huna kesi yoyote?
Sina kesi yoyote, ndio kwa nimemaliza hapo polisi.
Lakini ulizaa mapacha watatu, Happy ni watatu.
Nilizaa mapacha watatu.
Ulizaa hospitali gani?
Mount Meru.
Hospitali ya Mount Meru. Kwa hiyo unaiambia nini sasa serikali? Kuna chochote cha kusema ndio, yani unataka uambie sasa unachokitaka kutoka kwa serikali?
Kwa sababu mtoto mwenyewe amenikana na alikuja hapa kunitafuta mwenyewe. Basi aende huko kwa mama yake huko aliyemzaa mwingine. Huyo mama anasema mama yake, maana mimi amenikana kwamba sio mama yake. Sasa aende huko kwa mama yake, maana polisi walitoa uamuzi.
Huyo mama mwingine unamfahamu?
Simfahamu, maana huyo alinifuata hapa yeye mwenyewe.
Alikufuata akakwambiaje?
Akanifuata kwamba ana njaa mama, naomba namtafuta mama yangu anaitwa Neema.
Hapo hapo kampachika jina ukasema ni pacha, ni ile pacha watatu.
Yeye akasema ni yule pacha watatu mmoja kunitafuta.
Mbona inasemekana kwamba ulisema amekufa akafufuka?
Kwani watu wanafufuka?
Kwa hiyo pacha watatu alikufa?
Alikufa pale pale Mount Meru, bana daktari akasema unaona kitu kilichotoka?
Unamkumbuka sura yake huyo pacha watatu?
Simkumbuki sura yake.
Kwa hiyo na Happy, kwa hiyo humfahamu.
Sasa baada ya kuja kuniuliza kunitafuta hapa ndo nikatambua kwamba ni yeye.
Sasa ulijuaje na kati sura ulikuwa haifahamu? Katoto kachanga uwezo ukatambua sura yake.
Baada ya kujitambulisha kwangu hapa kwamba namtafuta mama yangu anaitwa Neema, na Neema ndio mimi hapa. Na mtoto mwenyewe akaja kunikumbatia hapa, ananikumbatia. Na tumefika kule shuleni akasema mama yangu ni huyu hapa, yani mama yangu ni mimi. Alafu yule ambaye anamlea ni mama yake mkubwa.
Haya
Kwa hiyo kata utata, ananikubali baadaye ananikataa, ananikubali baadaye ananikataa.
Lakini ni mtoto wako.
Ndio.
Lakini polisi kesi umefuta.
Imeisha kabisa, maana walimwambia huyu aende kule kwa yule mama mwingine ambaye amekubali.
Sawa.
Kwa hiyo ikawa imeishia hapo kesi. Wakasema ondokeni nyote. Tukaondoka mimi na wale wadada na huyu mtoto tukatoka nje. Huyu akaondoka na wale wa mama. Kesi ikawa imeishia hapo.
Bwana, upande wa pili wenye utata ndio huu. Mama yeye anaitwa Neema na yule pia mama ambaye ni mama mzazi wa Happy anaitwa pia Neema. Kwa hiyo ugomvi umekwisha, amesema kwamba hiyo kesi amefuta na Happy mwenyewe amemkataa, sio mama yake.
Amesema mama yake ni yule.
Sawa sawa. Bwana, mimi naitwa Alphonse Kusaga.